Biblical methods of accessing your healing.
Na nena na wewe asubuhi ya leo njia 13 za wewe kuweza kupata uponyaji wako.
God has different methods to heal his people.
Mungu anazo njia nyingi tofauti za kuweza kuponya watu wake.
God is a healer.
Mungu ni mponyaji.
He is able to touch you at your point of your need.
Anaweza kukugusa katika uhitaji wako saa hiyo.
No matter how big your sickness is,
Haijalishi ugonjwa wako ni mkubwa kiasi gani, Mungu wetu anaweza kukuponya.
our God can heal you. But he doesn't heal people using one method.
Hatumii kumponya mtu kwa njia moja tu.
There are different methods God uses to heal his people.
Kuna njia za aina tofauti ambazo Mungu anatumia kuweza kuwaponya watu wake.
Let's look at now the first method.
Acha tuangalie katika njia ya kwanza,
Healing through the gifts of healings and the healing anointing.
kuponya kupitia karama za kuponya, lakini kupitia pia karama ya uponyaji.
You can be healed through the healing anointing.
Unaweza ukaponya kupitia upako wa kuponya.
The healing anointing can be present, it can also be absent.
Upako wa kuponya unaweza ukapatikana na unaweza usipatikane. Unaweza ukawepo upako wa uponyaji na unaweza usiwepo.
The power to heal people can be present,
Nguvu ya kuweza kuwaponya watu inaweza ikawepo na pia inaweza isiwepo.
it can also be absent. So let's look at
Acha tutazame
some scriptures.
katika maandiko tofauti.
In Acts 10 verse 38,
Katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38.
how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power,
Jinsi Mungu alivyoweza kumpaka mafuta Yesu wa Nazareti.
who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him.
Habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akizunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walionewa na Ibilisi.
God anointed Jesus with the healing anointing,
Mungu alimpaka mafuta Yesu kwa upako wa kuweza kuponya,
and many people were healed through his ministry.
na watu wengi waliponywa kupitia huduma ya Yesu.
The blind received their sight.
Watu waliokuwa vipofu waliweza kuona.
Those with incurable diseases were healed.
Wale waliokuwa na magonjwa yasiyoweza kutibika waliweza kuponywa.
It was through the healing anointing.
Ili kupitia ni kuna upako wa uponyaji.
And sometimes the healing anointing operates through the gifts of healings.
Na muda mwingine uponyaji, upako wa uponyaji unapitia kupitia karama ya uponyaji.
1 Corinthians 12 verse 9.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 4 mstari wa 9.
1 Corinthians 12 verse 9.
Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 12 mstari wa 9.
Mstari wa 9. To another faith by the same Spirit, to another gifts of healings by the same Spirit.
Nitasoma. Nasema mwingine imani katika roho yeye yule, na mwingine katika karama za kuponya katika roho yule mmoja.
So there are gifts of healings.
Kwa hiyo kuna karama za uponyaji.
It's not the gift of healing, but the gifts of healing, plural.
Sio tu karama ya uponyaji. Yes.
Gifts of healings.
Karama za uponyaji.
Because there are many sicknesses.
Kwa sababu kuna magonjwa ya aina tofauti.
So God can release gifts of healings.
Mungu anaweza akaachilia karama ya uponyaji.
I remember some time ago,
Nakumbuka kipindi cha miaka ya nyuma
after we were conducting a seminar
tulikuwa tunafanya kongamano kule mjini Mbeya.
in Mbeya. They brought someone on a mattress.
Walileta mtu ambaye alikuwa yuko kabebwa katika machela.
I preached, and after some time, I felt in my spirit to pray for her.
Nilihubiri kwa muda fulani, nikasikia katika roho kwamba ninahitaji nimwombee.
I laid hands on her,
Nikamwekea mikono,
and she stood up, began to walk.
akasimama. Akasimama tena kutembea.
She went and tested,
Alienda akafanya majaribio, akajikuta hana ukimwi.
HIV negative. That was the manifestation of the healing anointing.
Hiyo ni udhihirisho wa nguvu ya uponyaji.
I remember another time there was a person
Nakumbuka muda mwingine kulikuwa kuna mtu
who had a tumor.
ambaye alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
When the healing anointing came down,
Wakati nguvu ya upako uponyaji ilipokuja, aligusa suruali yangu na ule uvimbe ukapotea.
she touched my trouser and the tumor disappeared. So there is healing through the healing anointing
Kwa hiyo kuna uponyaji ndani ya upako katika uponyaji Na katika karama ya uponyaji.
and the gifts Of healings. But it's not the servant of God
Sio mtumishi wa Mungu
who determines who to heal
anayetambua ni nani amponye au nani asimponye, ni Roho Mtakatifu.
and who not to heal. It's the Holy Spirit. When the healing power is present,
Wakati nguvu ya uponyaji inapokuwepo, unaweza ukaponywa.
you can be healed. Am I speaking to somebody?
Sijui ninanena na mtu mmoja asubuhi ya leo.
Luke 6 verse 19.
Katika Luka sura ya 6 mstari wa 19.
The Bible says, and the whole multitude sought to touch him, for power went out from him and healed them all.
Na makutano,
19.
Luka sura 6 mstari wa 19. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumgusa kwa sababu ya uweza ulikuwa ukimtoka ukawaponya wote.
That power that went from Jesus, it was the healing anointing.
Ile nguvu iliyotoka kwa Yesu ilikuwa ni nguvu ya uponyaji.
So there are servants of God who are anointed with the healing anointing.
Kuna watumishi wa Mungu ambao wamepakwa mafuta kwa nguvu ya uponyaji.
And once that healing anointing is present,
Ule upako wa uponyaji unapokuwepo, unaweza ukaleta uponyaji kwa mtu.
it can bring healing. I remember many years ago, a certain healing evangelist
Ninakumbuka miaka mingi huko nyuma, mtumishi mmoja mwinjilisti aliyetokea kule nchini Canada
from Canada by the name of Roy Daman
alikuwa anaitwa Roy Down.
was conducting a 3 days crusade.
Alikuwa anafanya kongamano la siku 3.
And he was operating in the word of knowledge.
Alikuwa akitembea katika neno la maarifa.
And we had, in our church, we had a certain sister who went at the crusade.
Kule kanisani kwetu tulikuwa tuna dada mmoja ambaye alienda kwenye ile kongamano.
The son had chronic malaria.
Huyu mtoto alikuwa na malaria sugu.
On the first day,
Siku ya kwanza
the evangelist did not call the area of the need of his son.
mwinjilisti hakuita katika uhitaji ambao mwanae anaumwa huo ugonjwa.
Second day, no healing.
Siku ya pili hakuita tena.
Third day, when he was about to finalize,
Siku ya tatu alikuwa anapoendelea kumaliza ile kongamano, aliita neno la maarifa kwa yule mtu anayeumwa malaria sugu, na mtoto aliponywa.
he called a word of knowledge for the healing of chronic malaria. And the son was healed. What about if the evangelist did not call the word of knowledge
Kama je, huyu mwinjilisti asingekuwa na hili neno la maarifa katika eneo hili maalum,
in that particular area? It would mean the person would not be healed.
ina maana kwamba yule mtu asingeweza kuponywa.
So healing through the gifts of healings
Kwa hiyo uponyaji kupitia karama ya uponyaji na ule upako wa uponyaji
and the healing anointing is for a special time,
ni kwa ajili ya muda maalum, kwa ajili ya watu maalum, kama vile Roho Mtakatifu anavyoongoza.
for special people, as the Holy Spirit leads. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two, healing by knowing what was accomplished in redemption.
Jambo la pili, uponyaji kupitia kwa kile ambacho kimeweza kutimilizwa kupitia ukombozi.
According to 1 Peter 2:24,
Kutokana na waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
the Bible says, who his own self bare our sins in his own body on the tree, that we've been dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes you were healed.
Ndiyo. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Yeye hakutenda dhambi wala haikuonekana kinywani mwake.
Sio huo. Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Yeye mwenyewe alizichukua. Amen. Sisi tumepona.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
By whose stripes the Bible says you were healed.
Biblia inasema kwa kupigwa kwake nani?
So you can be healed by knowing what Christ did at the cross.
Kwa hiyo unaweza ukaponywa kwa kuweza kujua kile Kristo alichokifanya pale msalabani.
Because healing belongs to us.
Kwa sababu uponyaji ni wetu sisi.
Healing has already been paid for at the cross.
Uponyaji umeshalipiwa pale msalabani.
So you can receive your healing by knowing what Christ did at the cross.
Kwa hiyo unaweza kupokea uponyaji wako na kwa wewe kuweza kujua kile Kristo alichokifanya pale msalabani.
But this is not automatic.
Lakini hili halitokei tu.
In Matthew 8, verse 16 and 17,
Katika Mathayo sura ya 8 mstari wa
verse 16 and 17.
16 na 17,
When evening had come, they brought to him many who were demon-possessed, and he cast out the spirits with the word And healed all who were sick.
Hata kulipokuwa jioni, wakamleta wengi wenye mapepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Mstari
Verse 17, and that it might be fulfilled which was spoken by Isaiah the prophet, saying, He himself took our infirmities and bore our sicknesses.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe alitwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
So healing in the New Testament is a fact.
Kwa hiyo uponyaji katika Agano Jipya ni jambo la msingi.
The work is already done.
Kwa kazi imeshafanyika.
The problem of healing is not with God the healer, it's with us, the receivers.
Tatizo la uponyaji sio la Mungu yeye mponyaji, ni sisi ambao tunapokea huu uponyaji.
There was a time I sent 50,000 to a certain pastor who was at Kilosa.
Kuna muda fulani nilitumia mchungaji mmoja 50,000 ambaye yuko kule mjini Kilosa.
After sending the money on my phone,
Baada ya kumtumia pesa kwenye simu yangu, nikamuuliza, umepokea hiyo pesa tayari?
I asked him, have you received the money? He said, not yet.
Akasema hapana, bado sijapokea.
My phone is not yet registered.
Simu yangu mimi bado haijasajiliwa.
He went and registered his phone
Akaenda akasajili simu yake,
and he received the money.
akapokea pesa yake.
Healing has already been accomplished for us.
Uponyaji tayari ulishatimilika kwetu.
The problem is with the receiving end.
So, tatizo liko kwa yeye anayepokea ule uponyaji.
The problem is with us.
Tatizo liko kwetu.
Like that pastor, his number was not officially registered.
Kama yule mchungaji kule Kilosa, simu yake ilikuwa bado haijasajiliwa.
So he registered his phone,
Kwa hiyo alisajili ile simu yake,
he received the money that was his.
akapokea pesa ambayo ilikuwa ni stahiki kwake kuipokea.
Healing belongs to you as a child of God.
Uponyaji ni kwako wewe kama mwana wa Mungu.
Number three,
Jambo la tatu,
healing through confession of God's word.
uponyaji kupitia ukiri wa neno la Mungu.
In Proverbs 12 verse 18,
Katika Mithali sura ya 8 mstari wa 18.
Mithali 12 mstari wa 18.
12 mstari wa 18.
Reckless words pierce like a sword, but the tongue of the wise brings healing.
Kuna
Tafsiri ya kwanza. The tongue of the wise brings healing.
lakini kinywa cha mwenye ufahamu kinaleta uponyaji.
Ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji. The tongue of the wise brings healing.
Ulimi wa mwenye hekima unaleta uponyaji.
Our healing has already been paid for at the cross.
Uponyaji wetu ulishalipwa pale msalabani.
But it's what we confess that will make our healing a reality.
Kile tunachokikiri ndio hufanya uponyaji wetu uwe halisia.
The tongue of the wise brings healing.
Uponyaji wa hekima unaleta uponyaji.
For you to be healed, you have to begin to confess.
Kwa wewe kuponywa, lazima uanze kukiri.
By the stripes of Jesus, I'm healed.
Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo mimi nimeponywa.
By the stripes of Jesus, I'm healed.
Kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimeponywa.
And when you confess like that, and the word of God gets into your spirit,
Unapokiri kama hivyo, na neno la Mungu linapoingia katika roho yako,
healing can come your way.
uponyaji unatokea kwako.
In Proverbs 15, verse 4, from the Amplified Bible,
Katika Mithali sura ya 15 mstari wa 4,
a gentle tongue with its healing power is a tree of life.
ulimi safi ni mti wa uzima.
A gentle tongue with its healing power.
Ulimi safi ni mti wa uzima.
Nimesoma utafsiri Amplified. A gentle tongue with its healing power.
Ulimi,
Ulimi wenye upole ukiwa na nguvu ya uponyaji ni mti wa uzima. So in your tongue there is healing power.
katika ulimi wako kuna nguvu ya uponyaji.
The woman with an issue of blood,
Yule mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu
before she was healed by Jesus, she began to say in her heart, if I touch the hem of his garment, I shall be healed.
kabla hajaponywa na Yesu, alianza kusema katika moyo wake, kama nitagusa pindo la huyu Bwana Yesu nitaweza kuponywa.
And she received her healing.
Na akapokea uponyaji wake.
So there is healing in what you confess.
Kwa hiyo kuna uponyaji kwa kile unachokikiri, kile unachokinena
What you speak can make healing to become a reality.
unaweza kufanya uponyaji ukawa halisia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I remember many years ago I had a chronic malaria.
Unajua, muda wa miaka mingi ya nyuma nilikuwa na malaria sugu.
Every month I would get malaria, chronic malaria.
Kila mtu alikuwa anapata hiyo malaria sugu.
I would take some medicine.
Nilikuwa nikichukua vidonge,
But I got tired of taking medicine.
nilichoka kuchukua vidonge sasa kuvimeza.
I went to the hospital, they tested me.
Nilienda hospitalini wakaweza kuniangalia,
They found some malaria plasmodium.
wakakuta kuna hali fulani ya malaria kubwa iko ndani yangu.
So I went back at home.
Nikarudi nyumbani,
I had some healing scriptures.
nikawa na maandiko ya uponyaji, nikaanza kuyakiri,
I began to confess them. And I was hearing from a cassette tape.
nikaanza kusikia sauti sasa.
After 2 hours, I prayed.
Baada ya masaa mawili nikaomba.
And after 24 hours, the symptoms of malaria left.
Baada ya masaa 24 kila dalili za malaria zikaniacha.
After 1 week, I went to the same hospital, they tested.
Baada ya wiki moja wakaenda wakaniangalia tena, wakakuta sina malaria.
They found no malaria. So there is power in the word of God.
Kwa hiyo kuna nguvu katika neno la Mungu.
When you speak it with your mouth, there is healing power.
Unaponena kwa kinywa chako kuna nguvu ya uponyaji.
In Proverbs 12, verse 18,
Katika Mithali sura ya 12 mstari wa 18
from the New King James, it says, the tongue of the wise promotes health.
toka nasema kinywa cha ulimi wa mtu mwenye hekima unaweza kuzalisha afya.
Health and healing are available in your mouth.
Uzima na afya uko katika kinywa chako.
I remember a certain Maasai friend.
Nakumbuka rafiki yangu mmoja Masai
He was looking after some cattle in the bush.
alikuwa akiangalia mifugo fulani kule kijijini,
And the snake came and bit him.
na nyoka akaja na akamng'ata.
For him, what he did, he just rubbed and said, I don't have a timetable to be bitten by a snake.
Kwa kile ambacho kifanya yeye, alifunga, sina ratiba ya kuweza kung'atwa mimi na huyu nyoka.
And he was not affected by the poison.
Hakuweza kuharibiwa na sumu ya nyoka.
The tongue of the wise promotes health.
Siku zote ndimi ya ulimi wa mwenye hekima unaleta afya.
When you come near someone who has a flu,
Unapokuja karibu ya mtu ambaye anaumwa mafua,
and then you begin to say, I'm catching a flu,
unasema sana mimi nitapata mafua.
you catch a flu.
Wewe utapata tu hayo mafua.
But when you say the tongue of the wise promotes health, I speak health, I refuse to have flu.
Basi unaposema kinywa cha hekima kinakiri afya, unakataa kuwa na magonjwa yote ya mafua.
Flu will not come your way.
Haitakuja kweli haya mafua katika njia yako.
It's what you speak
Kile unachokinena
that can make your healing a reality.
inaweza kufanya uponyaji wako ukawa halisia.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 4, healing through the prayer of faith.
Jambo la nne, ponyaji kupitia maombi ya imani.
In James 5 verse 15,
Katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 15,
and the prayer of faith will save the sick. Na maombi ya imani yatamwokoa mgonjwa.
na maombi ya imani yatamponya yule mgonjwa,
And the Lord will raise him up.
na Bwana atamwinua,
And if he has committed sins, he will be forgiven.
na kama amefanya dhambi basi atasamehewa.
The prayer of faith can save the sick.
Siku zote maombi ya imani yanaweza kumponya mtu anayeumwa.
So if you want to get healed, you can pray the prayer of faith.
Kama unataka uponywe, unaweza ukaomba maombi ya imani,
It's not the prayer of hope that saves the sick.
sio maombi ya kuwa na tumaini ambayo yanaweza kumponya huyu anayeumwa.
It is the prayer of faith.
Ni maombi ya imani.
Faith is taking God at his word by acting on it.
Imani ni kuchukua kile katika neno na kulitendea kazi.
From Hebrews 11 verse 1,
Kutokea Waebrania sura 11 mstari wa kwanza katika tafsiri ya kimataifa,
in the New International Version, it says, now faith is being sure of what we hope for
na kwamba imani ni kuwa na hakika ya kile tunachokitumaini na kuwa na uhakika na kile ambacho hujakiona.
and being certain of what we do not see. So when you have faith,
Kwa hiyo unapokuwa na imani
you are sure of what you are hoping for.
unakuwa una hakika na kile unachokitarajia.
Faith is not hope.
Imani sio kuwa na tumaini.
Hope is in the future.
Utumaini lipo katika hatima ya baadaye.
Faith is in the present time.
Imani ni sasa.
So when you pray, you receive your healing right now.
Kwa hiyo unapoomba, pokea uponyaji wako sasa hivi.
The healing that has already been accomplished
Ule uponyaji ambao tayari ulishatimilika,
in the past, at the cross.
ambao kule nyuma ulikutimilika pale msalabani.
You don't say, I'll get healed later.
Huwezi ukasema eti nitaponywa mimi baadaye.
That is hope.
Hiyo ni kuwa na tumaini. Hiyo tumaini ni kwamba upokeaji wako ni hafifu kabisa.
Hope is a poor receiver. Tumaini ni mpokeaji hafifu. Hope is not a good receiver.
Tumaini Mpokeaji hafifu.
You need the hand of faith.
Unahitaji mkono wa imani.
So you can be healed
Kwa hiyo unaweza ukaponywa
by the prayer of faith of servants of God.
kwa ile maombi ya imani kutoka kwa watumishi wa Mungu.
But you can be healed by the prayer of faith you pray yourself.
Kwa hiyo unaweza ukaomba pia kwa maombi ya imani wewe mwenyewe kujiombea.
In Mark 11:24,
Katika Marko sura ya 11 mstari wa 24, kutoka
from the King James Bible, it says, "Therefore, whatsoever things ye desire when you pray,
yote utakayokuwa na shauku nayo utakayoomba,
believe that you receive,
amini kwamba umeyapokea na yatakuwa yako.
and it will be yours." So you have to believe that you receive your healing
Kwa hiyo lazima uamini kwamba umepokea uponyaji wako kabla ya huu uponyaji wako hujadhihirika.
before your healing is manifested. Are you with me?
Je, tuko pamoja watu wa Mungu?
So you can be healed through the prayer of faith.
Kwa hiyo unaweza ukaponywa kupitia maombi ya imani.
The prayer of faith does not produce immediate answers.
Siku zote maombi ya imani hayaleti majibu ya haraka hapo hapo.
You can be healed instantly, but you can also be healed gradually.
Unaweza ukaponywa hapo hapo, lakini unaweza ukawa unaponywa kidogo kidogo.
But you need to exercise your faith.
Unahitaji lazima uweze kuongeza misuli ya imani yako.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 6, healing.
Jambo la sita,
No, number 5, healing through forgiveness.
namba 5, uponyaji kupitia msamaha.
Healing through forgiveness.
Uponyaji kupitia msamaha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What do I mean by forgiveness?
Nini inamaanisha kuhusu msamaha?
You can be healed by being forgiven by God.
Unaweza ukaponywa kwa kusamehewa na Mungu,
But you can also be healed by being ready to forgive other people.
na unaweza ukaponywa kwa wewe kuwa tayari kuwasamehe wengine.
There are many people who are sick because of their unforgiveness.
Kuna watu wengi wanaumwa leo hii kutokana na roho ya kutokuwasamehe watu wengine.
I remember I went to pray for a certain woman.
Nakumbuka nilienda kumwombea mama mmoja,
She sent his son to come and call me so that I could pray for her.
alimwita mwanaye kwamba niende nikamwombee yule mama.
So before I began to pray for her, I got a word of knowledge that she needed to forgive somebody.
Kabla sijaanza kumwombea yule mama, nikapata neno la maarifa, anahitaji kumsamehe mtu.
And when she forgave, she got healed.
Alipomsamehe akaponywa pale pale yule mama.
In Psalm 103, verse 3,
Katika Zaburi 103 mstari wa 3, yeye asameaye,
who forgives all your iniquities and heals all your diseases.
yeye akusameaye maovu yako yote na akikuponya na magonjwa yako yote.
For some people, before they are healed of all their diseases,
Kabla watu wengine hawajaponywa na magonjwa yao yote,
they need to forgive.
wanahitaji kusamehe wengine.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
My wife, can you come and talk about
Mke wangu, unaweza ukaja ukaliongelea hili swala
concerning forgiveness and relationship with healing?
kuhusu msamaha, kuhusu
She has written a nice book called The Healing of the Broken Heart.
mama ameandika kitabu cha mponyaji wa moyo wa mtu aliyevunjika moyo, na watu wengi wamesaidiwa na kile kitabu kwa kuweza kusamehe.
And many people have been helped by that book. Just by forgiving. Karibu. Uongelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kitabu ambacho nimekiandika.
There is a book that I've
Nimekiandika muda mrefu,
written it a long time ago.
ambacho kinaongelea juu ya
That is speaking, dealing with the healing of the heart, of the broken heart.
uponyaji wa moyo ulioumizwa. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
The word of God says, protect your heart among all the things that you protect.
Unaweza ukalinda ukaweka walinzi, ukaweka kuta kwenye nyumba, ukaweka mbwa au chochote kinachoweza kulinda, lakini moyo hauwezi kulindwa na hivyo vitu.
You can protect, you can put a guides, they can protect your house, you can put dogs in your house, or anything else that you can keep you protected. But your heart, you cannot be guided by these things.
Na moyo ukipata shida,
And when the heart is having a problem,
yani tayari mwili unaanza kupata shida.
already the body respond having problems.
Tukisoma katika kitabu
When we read in the book
Cha Mithali
The book of Proverbs
Proverbs 17 verse
17:22 inasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri,
17, verse 22. I say, a merry heart does the good, good like a medicine, but a broken spirit drifts the bones.
bali roho iliyopondeka huvunja. Amen.
Amen.
Na Mithali 14:30
Proverbs 14:30, it says, a sound heart
inasema moyo ulio mzima ni afya ya mwili.
is the life of the flesh.
Kwenye NIV inasema a heart at peace gives life to the body.
Nasema moyo unanipa amani.
Kwa hiyo kwenye hicho kitabu nimeelezea uhusiano mkubwa uliopo kati ya hali ya moyo wa mtu na hali ya afya ya mtu.
So in that book, I have explained the relationship between the state of the heart of a person and the state of the health of a person.
Ndio maana kwenye waraka wa kwanza wa Yohana
That's why in the first epistle of John,
tunaambiwa kwa mpenzi wangu Gayo, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo.
we've been told, I'm telling to my beloved God, I want you to prosper and having a good health as your heart prosper.
Ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa.
When you prosper and have a good health as your spirit prosper.
Ina maana kama roho haifanikiwi tayari ni tatizo, lakini roho ikifanikiwa na mwili pia na afya inakaa vizuri.
So it means when your spirit is not prospering, already it's a problem. When your spirit is on a good health, even your body and healthy becomes in a good state.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord Jesus.
Na ukisoma katika Isaya 61 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa maana Bwana amenipaka mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema.
When you read the book of Isaiah chapter 61, verse 1, the Bible says, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good tidings upon the meek, and he sent me to set the captives free.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo mtu unaweza ukayapitia yakawa ni mambo ambayo ukasamehe tu
So there are some other things that you can pass through. They can come, you can forgive a person, and things can move on.
na mambo yakaendelea, lakini mahali pengine moyo umeumizwa, ambapo unahitaji nini?
But there's some things, the heart has been broken. You need a healing of a heart.
Uponyaji wa moyo. Ndio maana kwenye mstari wa 3 anasema kuwavizia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, wapewe mafuta ya furaha badala ya maombolezo, wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito.
That's why in verse 3, it says, for them who are crying upon Zion, to be given the beauty of ashes, of oil, of joy, the garment of praises of the Spirit, not an mourning. They be clothed the trees of righteousness and planted there.
Kwa ina maana hapo panahitajika pia na nini?
So it means that it needed a deliverance in that area.
Na deliverance. Kwa sababu mtu mwingine mambo ambayo ameyapitia yanamfanya awe na roho nzito.
Because a person, the things that he passed through, it is having a hardened heart.
Mwingine mambo ambayo ameyapitia yanamfanya awe na nini?
And the things that he passed through, it put that mourn and crying in a person, you see?
Na huzuni na kulia. Unaona eh? Lakini kwa uponyaji wa Mungu na deliverance, mtu unaweza ukakaa vizuri.
But through healing, or through God, and deliverance, a person can stay in a good state.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord Jesus.
Na katika uzoefu wangu inaonyesha kwamba kuna matatizo mengine au magonjwa mengine ambayo watu wanayapata kwa sababu ya kutokusamehe.
In my getting used of this, it shows that there are so many problems or some diseases that people are getting those diseases. It's because of the wrath of unforgiveness.
Nakumbuka kama kipindi fulani tulienda kufanya conference Songea, kulikuwa na mtu mmoja ambaye moyo wake ulipanuka na walimwambia inabidi aende Muhimbili ili waweze kumshughulikia.
I remember another time when we went to do a conference in Songea. There was a person whose heart was having a large heart, and they told him they need to go to Muhimbili National Hospital for him to put a surgery.
Wakati alipokuwa anatafuta hela kwa ajili ya kwenda nani, kwa ajili ya kuja Muhimbili, tukawa tumeenda kule, nikafundisha hilo somo.
While he was seeking money, so that he'll go to Muhimbili National Hospital. And we went there in Songea. And then I taught that topic.
Baada ya kufundisha ile somo akakumbuka kwamba kuna mtu hakumsamehe.
And I remember there was somebody who forgave.
Kwa hiyo akaamua kumsamehe, akapona.
So he decided to forgive him.
Kwa hiyo sikumwekea mikono.
And then get healed. I didn't lay hands on him.
Siku ya kuondoka ndo akatoa ushuhuda kwamba baada ya kusikia lile neno akajua hapa anatakiwa kumsamehe fulani.
On the day of departure, and he gives out the testimony. After he grabbed that word that he should forgive someone, and he do it and acting that, he found himself that he couldn't carry a thing of 1 kilogram, and then now he can even go to a farm and digging and do some other stuff.
Alipofanya tu hivyo, akajikuta mtu alikuwa hawezi kubeba hata kitu tu cha kilo 1, akakuta anabeba ndoo, akakuta analima, yuko vizuri, amepona. Kwa hiyo kuna wakati ambapo sio lazima mtu akuwekee mikono, lakini ukishaweza kujua kwamba chanzo cha tatizo lako ni nini, ni rahisi sana kuweza kupona.
So in that time, it doesn't need somebody to lay hands on you. When you understand and knowing the source of your problem, it is very healing, it's very easy for you to get your healing.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine sio kwa sababu hajamsamehe mtu, lakini labda umefiwa na ndugu wa karibu,
And some, it's not because they didn't forgive others. It is because maybe there is a funeral of somebody in your family, and you felt in your heart that you're sorry.
umejisikia vibaya. Kuna mtu mwingine kwenye maisha yako toka ulipozaliwa hujawahi kumjua baba yako.
There's some person in your life, since you were born, you never knowing your father.
Hata ukitaka kumuuliza mama yako kwamba hivi baba yangu Ni nani?
Even when you ask your mother, Who is my father?
Anasema usinani, kwa sababu ana uchungu, kwa sababu ya vile alivyotelekezwa na baba yako.
He said, don't ask me, because he having a bitterness because of being deserted by the father.
Kwa hiyo hataki kabisa kuongelea hicho kitu.
So he doesn't want to speak about the father.
Lakini kwa ndani mtu anatamani amjue baba yake, hata kama hakumtunza, lakini angalau aweze kufanya nini?
Because inside, the person is desiring knowing his or her father or not. Even though he didn't take care of her, at least he could know who is my real father.
Kujua baba yangu ni nani. Unaona?
You see?
Sasa hivi vitu vinawaumiza sana watu.
So these things are hurting a lot of people.
Nimewahi kuombea watu wazima ambao wana miaka zaidi ya 70 ambao hawakuwajua baba zao.
I've been praying for old people who above age of 70. They didn't know their fathers.
Wakati umri ulivyokwenda, anasema walipata magonjwa ambayo yaliwasumbua, ambayo yanaunganisha na nerves.
When the age is going on, they get a lot of diseases that were tormenting them, that were connected to their nerves.
Kuna watu ambao
There's some people,
wanafanya kazi, zile kazi wanazozifanya hawapumziki.
they're doing work. Those works that they're doing, they never get a time to rest.
Kwa hiyo wanatumikisha ubongo na nafsi zao zaidi ya vile Mungu alivyokusudia kwa mwanadamu,
So they're like tormented. They're tormenting their brain and their nerves because of God, of giving the purpose of God upon their life.
mpaka wanaishia kupata roho za stress, na matokeo yake wanaanza kupata haya magonjwa ya kuumia moyo.
At least they get a stress in their lives. And the results, they get these diseases of broken heart.
Kuna mama mmoja alikuwa anafanya kazi chini ya waziri mmoja ambaye alikuwa ni mchapa kazi hapa nchini.
There's a certain mama, she was working under a certain minister here in this country.
Sasa huyo mama alikuwa ni mchapa kazi sana sana.
That mother, she was a hardworking woman.
Kwa hiyo waziri kila akitaka kuanzisha mradi mpya, fulani nenda mahali fulani, anaenda anaanzisha mradi, anasimamia na unasimama.
So everywhere minister want to do a certain project, she'll go, that mama come, and there she go. And she started a new project, and she stand there.
Haya, tunataka tena mkoa mwingine tufanye mradi fulani.
Want another project to another region, that mama will stood up that project.
Yule mama anatumwa.
It will be sent.
Una habari alipofunga macho,
When she closed her eyes.
kwa sababu mtu anapowaza sana,
Because alifanyika kuwa kipofu.
samahani sana, naongea sio somo langu kwamba mimi nimetaka kufundisha.
I'm talking is not my subject that I want to teach.
Amenikurupusha huyu kijana huyu,
He's just waking me up, this young man. He just wake me up, this young man.
amenikurupusha. Subiri nimalizie, kwa sababu amenikurupusha, subiri nimalizie.
You're going to wake me up. Let me finish what I start.
Nasubiri amalize.
Amen.
Amen.
Lakini si mtu umejifunza kitu eh?
Did you learn something from him?
Labda Mungu alitaka niongee kwa sababu mimi hajaniambia, nashangaa tu anasema namkaribisha mke wangu.
God wants me to talk. He just didn't tell me anything. I said, welcome my wife.
Sijajiandaa kabisa.
And I didn't prepare.
Sasa ni hivi,
Then it's like this.
Kwenye upako hata ukimkurubisha kwenye usingizi ana.
unapokuwa na kitu ambacho hakijakaa vizuri kwenye maisha yako,
When you're having something that is not good in your life,
unakuwa unawaza,
you just meditate and thinking,
na muda mzuri sana wa kuwaza ni usiku, kwa sababu usiku hakuna kazi unayofanya ya kukukeep busy.
and good quality time for you to meditate is during the night. Because during the night, there is no work that you're doing that will keep you busy.
Mchana saa nyingine uko kwenye basi, saa nyingine kuna kazi unafanya, kwa hiyo inapunguza sana kuwaza.
In the afternoon, maybe you're on a bus, maybe there's a work that you're doing. So you think, but in the night, because there is no person that you talk to, you may find yourself sleeping.
Lakini usiku kwa sababu hauna mtu unayeongea naye, umetulia tu hivi. Kwa hiyo unaweza ukatulia hata ukafumba macho, lakini kumbe akili bado inawaza.
So you can meditate and sleep, but your mind is still thinking.
Mmenielewa mpaka hapo?
Do you understand me until now?
Kwa hiyo unavyowaza vile, ina maana kwamba ule muda, kile kiwango ambacho Mungu alitaka kwamba unapokuwa umelala upate usingizi, upate utulivu, upate namna ya kutuliza akili, kupata nguvu mpya ya kesho, inaendelea kutumika, si ndio eh?
So the way you're thinking, it shows that that time that God wants you to sleep and have a quality time of resting, or how to think of your mind, or a new energy of tomorrow, is still being used. Is it so?
Unajua hata kama ni mashine huwezi ukaiwasha tu ikawa inaendelea tu mchana na jioni, mchana na jioni, inaweza ikapata shida.
Even if it's a machine, you cannot put it 24/7 to doing the work 24/7.
Uongo jamani? Ehe. Sasa kama akili ndio inatumika hivyo, unafungulia milango ya mapepo ya msongo wa mawazo,
So, if the mind is being used in that way, you're opening the doors of the demons of stress to come upon you.
unafungulia milango ya mapepo ya kukosa usingizi.
You're opening a door of the demons of you not having the time to sleep.
So when you think throughout the night about what is wrong in your life, then you open the door
Kwa hiyo ukianza kufikiria usiku wote kucha kile ambacho hakiko sahihi katika maisha yako, unafungua mlango
for insomnia,
kwa ugonjwa fulani hivyo wa kutokupata usingizi, wa kutokupata usingizi.
ugonjwa wa kutopata usingizi. And as you don't sleep, then there is an opportunity to think more and more and more.
Kwa hiyo kama vile uendelee kulala, kuna fursa ya kulala, Fikiria na kufikiria zaidi.
So you open up those spirits of stress
Kwa kufungua zile roho za msongo wa mawazo,
where they force you to continue thinking even the time when you want to stop thinking.
wanakufanya na kukandamiza kufikiria hata katika muda ambao unatakiwa uache kufikiria.
It is as if there is something that is forcing you to continue thinking.
Kuna kitu kinakuwa kinakusukuma kufanya wewe uwaze.
Even if you say that, I think it is enough, let me just sleep, you can't sleep.
Sema inatosha, hebu tulale. Huwezi kulala.
Something is forcing you.
Kitu kinakusukuma.
But why this man did this to me?
Kwa nini hii kwangu?
But why?
Kwa nini?
Why he didn't do this and that?
Kwa nini hakufanya hichi, hakufanya vile huyu?
But why?
Kwa nini?
So find that most of the hours, night hours, you don't have time to rest.
Unajikuta sasa muda mwingi katika usiku huna muda wa wewe kupumzika.
Inafika kesho yake asubuhi, unaamka, watu wanakuuliza, vipi unaumwa?
And then you find yourself early in the morning, you're waking up, people asking you, are you sick?
Ah, hapana, sio.
I said, no, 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 I'm not sick.
Limeingia.
Is it entering in your spirit?
Sasa mishipa ya fahamu inachoka,
So the nerves of your brain, is they get tired.
na mishipa ya fahamu inapita kwenye uti wa mgongo.
So the nerves are going through your backbone, your spinal cord.
Ndio maana mtu mwingine asubuhi unapoamka unakuta mishipa ya shingo tayari inauma, huwezi kugeuka upande wa pili wa shingo.
So when time you wake up in the morning, your nerves of your, they got pain. You cannot even go on the other side.
Mwingine unakuta mishipa inayoleta kwenye mabega ndio imepata shida, kwa hiyo mabega yanaanza kupata shida.
Some others, the nerves are going onto your shoulder. And then you put a problem in your shoulder.
Mwingine unakuta kwamba mishipa inayoenda kwenye matiti ndiyo iliyopata shida.
Others, the nerves that are going to the breast are having problems.
Kwa hiyo matokeo yake unaweza kuanza kusikia kichomi kwenye matiti, au unaweza kuanza kupata uvimbe kwenye matiti, na usiposhughulikia ndio hiyo baadaye inakuwa kansa ya matiti.
And the results, you might get the ache in your breast, then you can get a tumor on your breast. The end it become a prostate, a cancer, a breast cancer.
Halafu wengine unakuta mishipa inayopeleka fahamu kwenye masikio ndio iliyopata shida.
And then others, they may find themselves, even the nerves that are putting the mind to their ears, they're having problems.
Kwa hiyo masikio yanaanza kupata shida.
So the ears are getting problems.
Mwingine unakuta mishipa inayopeleka fahamu kwenye macho ndiyo iliyopata shida kwa sababu ya kuwaza.
Others, the nerves that are put into the eyes that are having a problem because of thinking.
Ndio maana wengi wanaishia kuwa na presha za macho, na presha za macho zinaanza kufanya macho sasa yanaanza kukosa nguvu.
That's why so many people are having eye pressure. And eye pressures are making the eyes to lose the sight.
Nimeombea watu wengi sana ambao walishakuwa na hizo hali, na kwa neema ya Mungu, Mungu akaweza kuwaponya.
I've been praying for a lot of people that were having this problem. By the grace of God, they have been healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord Jesus.
Na ninaposema mishipa,
As I speaking, their nerves,
nakumbuka
I remember
kuna mama mmoja alikuwa ametoka Burundi.
there was a certain mama coming all the way from Burundi.
I don't know whether it is Burundi or Rwanda.
Yeah.
Rwanda.
Rwanda.
Alikuja hapa zaidi ya miaka 10, sikio moja lilikuwa halisikii.
She came here. More than 10 years. 1 year did not hear well.
Alipokuja hapa nikamuuliza mwaka ambao hilo sikio lilianza kuleta shida.
When she came here, I asked her, when that ear started having a problem.
Ikaonekana kwamba alikuwa amefiwa na ndugu yake ambaye walikuwa wanafuatana.
It shows that she was having a problem, a secret that there were siblings.
Kwa hiyo ule mshtuko wa kufiwa na ndugu yake,
That fatigue of death of his relative.
nilivyokemea tu roho za uchungu wa kufiwa na ndugu yake, sikio pale pale likaanza kusikia.
And I rebuked that of being having that spirit of death. And the ear started automatically hearing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo watu ambao uvimbe unatokea kwenye maziwa, au unasikia kwamba kuna kichomi kwenye maziwa, au unasikia nani ziwa tu linaanza kuuma, ni uchungu, ni huzuni, ni stress, ndio hivyo vinasababisha hiyo.
Some who are having breast tumor, or there is an ache in the breast, or the breast is having a problem. It's a bitterness. It's a sorrow. It's a stress. Those are the things about when you're in that situation, so many people that don't eat food.
Lakini unapokuwa katika hali kama hiyo, unakuta wale watu wengi hawali chakula. Kwa hiyo utumbo unaanza kuzalisha kemikali ambazo sio nzuri.
So the large intestine and small intestine, they allow the material chemical.
Matokeo yake ndo watu wengi wanaanza kupata vidonda vya tumbo.
Some people, they have ulcers.
Ukisikia mtu moyo umepanuka, hauwezi kupanuka hivi hivi.
When you see there's a large intestine, it's not, it's getting large easily.
Lazima kuna kitu amewaza sana.
There is something that person that thinks a lot.
Umenielewa?
Hello?
Kwa mfano kuchuchumaa.
For example, when you go down,
Hicho kitabu nimekigawa sana wakati wa semina.
that book I divided it well.
Kama kuna mtu ambaye utahitaji hicho kitabu, utaniona baada ya ibada.
If you need of that book, you see me after the service.
Ili nisimchukulie sana muda mtumishi wa Mungu, kwa sababu nimeitwa tu kidogo.
So that I will not take the time of the servant of God, I was called in a short time.
Hebu naomba wote tusimame.
Let us all stand.
Hebu inua mikono yako juu.
Please raise up your hands upon high.
Kuna zoezi ambalo nataka ulifanye kwa ajili ya kujipima.
I want you to do a certain exercise because of measuring yourself.
Watu wengi wanaumwa magoti,
So many people have a problem with their knees.
hawawezi kuchuchumaa.
They can even go down.
Wengine mpaka wanabadilishwa, wanawekewa vidude vya plastiki.
Some even they have been told, they have been put a plastic things because of bitterness.
Ni uchungu. Na wengine wanaumwaga
Some even they have a problem with their waist, which are starting from your waist, going down until your leg.
Nyonga inashuka mpaka kwenye mguu. Wengine anaumwa tu huku, lakini anakuta mguu, wengine inashuka mpaka huku chini.
It's only here on the waist, but some it can go even down.
Hiyo mara nyingi ni huzuni iliyopitiliza ambayo inatokana na kufiwa na ndugu wa karibu.
That's why it's a sorrow that is above because of the death of a person who is very close to you.
Inua mikono yako juu.
Raise up your hands.
Una nafasi ya kutosha?
You have a very space.
Naomba uchuchumae.
Go down, down,
Chuchumaa.
down, down.
Inuka.
Go up.
Sijasema mpige magoti, nimesema chuchumae.
I said go down, down,
Chuchumaa. Kaa, inuka.
up.
Kama unasikia maumivu kwenye magoti au unasikia kelele zinafanya kaka kaka kaka, kuna huzuni, kuna uchungu, kuna stress.
If you see there is a severe pain in your legs, you see some, there is a sorrow and bitterness and stress in you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Amen.
Amen.
I are blessed.
Wangapi mmebarikiwa?
So there is healing through forgiveness.
Kwa hiyo kuna uponyaji kupitia msamaha.
But there is also healing through deliverance, number 6.
Pia kuna uponyaji kupitia ukombozi.
That means before you can be healed,
Kabla, ina maana kwamba kabla hujaponywa,
spirits of infirmities, spirits of sickness must be cast out.
roho za madhaifu ya magonjwa lazima ikemewe.
A good example is Luke chapter 13,
Na mfano mzuri ni Luka sura 13
verse 10 to 16.
kuanzia ule mstari wa 10 mpaka 16.
There was a woman who was walking like this.
Kulikuwa kuna mwanamke anatembea hivi kama na kibiongo.
She was not walking straight.
Alikuwa atembei akiwa wima.
But after Jesus delivered her,
Baada ya Yesu kumkomboa,
Jesus said, "Woman, you are loose
mwanamke, wewe umefunguliwa kutoka katika haya magonjwa madhaifu yako.
from your infirmity." And then he laid hands on her.
Akamwekea mikono kwake,
She was straightened up.
akaanza kukaa wima na kuwa imara.
There are people before they are healed,
Kuna watu kabla ya kuponywa
demons have to be cast out.
lazima mapepo yakemewe.
I remember many years ago, I met a certain teacher.
Ninakumbuka miaka mingi nyuma nilikutana na mwalimu mmoja,
She had ulcers,
alikuwa ana vidonda vya tumbo
and monthly period was going on continuously.
na mambo yake ya kwenda katika mambo yake ya wanamke ulikuwa yakienda kila siku.
Before I began to pray for her,
Kabla sijaanza kumwombea,
the Holy Spirit spoke to me.
Roho wa Mungu akanena na mimi
Cast out the spirit of infirmity.
kumkemea hii roho ya madhaifu ndani yake.
When I cast out the spirit of infirmity,
Nikapomkemea hii roho ya udhaifu ndani yake, magonjwa ya vidonda vya tumbo vikamwachia, na ile mambo yake ya kwenda kiukeni ikawa imekaa vizuri.
the ulcers left. The bleeding stopped. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
There are other methods
Kuna njia nyingine
of receiving your healing.
kuweza kupokea uponyaji wako.
You can be healed by praying to the Father in the name of Jesus.
Unaweza ukaponywa kwa kumwomba Baba katika jina la Yesu.
But you can be healed by commanding in the name of Jesus.
Unaweza ukaponywa na kuamuru katika jina la Yesu.
In John 14, verse 13 and 14,
Katika Yohana sura ya 14 mstari wa 10, unapoomba kwa Baba,
when you pray to the Father, it's John 16, verse 23 and 24.
Yohana sura ya 16 mstari wa 23 na 24, unaweza ukaponywa kupitia maombi ya mkataba ya makubaliano.
But you can be healed through the prayer of agreement. You agree with another person in faith.
Unakubaliana na mtu mwingine kwa imani,
According to Matthew 18, verse 19.
kutokana na Mathayo 18 mstari wa 19.
If two of you shall agree as touching anything they shall ask on earth, it shall be done for them of my Father in heaven.
Kama nyinyi wawili mkubaliana lolote mtakalolifanya duniani, kubaliana sawa sana Baba yangu aliye mbinguni.
Amen.
Amina.
If I had more time, I would have continued, but I would like to pray for people.
Kama ningekuwa na muda mwingi ningeweza kuendelea, lakini ningependa niombee watu.
Shall we rise on our feet?
Naomba tusimame katika miguu yetu miwili, na naomba muombe kila mmoja katika jina la Yesu.
And I want you to pray after me. In the name of Jesus.
Fuatishe kila
Say, by the stripes of Jesus, I'm healed.
sema, kwa kupigwa kwake Yesu nimeponywa.
By the stripes of Jesus, I'm healed.
Kwa kupigwa kwake Yesu nimeponywa.
Kwa kupigwa kwake Yesu nimeponywa.
Matthew 8:17. Jesus took my infirmities and bore my sicknesses.
Mathayo 8:17. Alichukua madhaifu yote yangu.
Mfuatishe mtafsiri. Jesus took my infirmities
Yesu alibeba madhaifu yangu yote
Yesu alibeba madhaifu yangu yote
and took my sicknesses.
na akabeba magonjwa yangu yote.
na akabeba magonjwa yangu yote.
Sickness, you have no room in my body.
Mgonjwa hauna nafasi katika mwili wangu.
You have no right in my body.
Hauna haki kwenye mwili wangu.
I'm free from sickness.
Toka katika magonjwa.
In the name of Jesus,
Katika jina la Yesu
I forgive everyone
ninamsamehe kila mmoja
who has wronged me.
ambaye amenitenda mabaya mimi.
I release them right now.
Ninawaachilia kutoka kwenye moyo wangu sasa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Every spirit of infirmity, every spirit of sickness, lose your control over my body.
Kila roho za madhaifu, kila roho za magonjwa, achilia umiliki wako ndani yangu, juu ya mwili wangu.
In Jesus' name, I'm free.
Katika jina la Yesu niko huru.
I want to pray for anyone.
Nataka niombe kwa mtu.
You have pain in your knees,
Una matatizo kwenye magoti yako, unaweza ukasogea mbele.
you can come forward. There is healing for you.
Kuna uponyaji kwako wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. When Pastor Deborah was running the exercise of bending, if you saw some problem in bending, you can also come forward.
Wakati mchungaji Deborah alipokuwa anaongea, kuna tatizo, una shida kwenye kuchuchumaa, na wewe unaweza ukasogea hapa mbele.
Omba tena maombi haya na wasamehe wote walionikosea.
Pray after this song, say, I pray for I the spirit of bitterness, the spirit of not unforgiveness, release from your life.
Nakataa roho za uchungu, roho za kutokusamehe. Achia maisha yangu, na kwa jina la Yesu napokea uponyaji.
In the mighty name of Jesus, I receive my healing.
Yakobo 5:15.
James 5,
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa
a prayer of faith we will redeem the sick,
na Bwana atamuinua.
and the Lord will raise him up.
Napokea maombi ya imani katika jina la Yesu.
I receive the prayer of faith in the name of Jesus.
Kila pepo wa udhaifu toka kwenye mwili wangu.
Every demon of infirmity out in my body.
Isaya 54
Isaiah 54,
mstari wa 14.
verse 14.
Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa na mbali na hofu, kwa maana haitawakaribia.
You'll be established, and you'll be very far from oppression. Fear and fear it will never come near you.
Nimethibitika katika haki, niko mbali na maonevu ya magonjwa.
You've been established upon this word. I have been very far from every sickness, infirmities.
Kwa jina la Yesu napokea uponyaji wangu, napokea kupona kuanzia sasa.
In the name of Jesus, I receive my healing. I receive my healing. Starting from now.
Pastor Deborah ameenda uponyaji kwa imani,
As I put my hand, receive the healing by faith.
na nasikia kuna nguvu ya uponyaji imeshuka.
And I see there's a power of healing is coming down.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa, naamuru apokee uponyaji kuanzia sasa kwa jina la Yesu.
Father, I thank you for all those who are here, they are receiving the healing. In the name of Jesus.
Let healing flow right now in Jesus' name.
Acha ikafanyike katika jina.
Let healing flow in Jesus' name.
Acha uponyaji ukatiririke katika jina la Yesu.
Let the healing power of God flow in Jesus' name.
Acha nguvu ya uponyaji ikapite katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Be healed.
Uponywe.
Be healed.
Uponywe.
Every spirit of infirmity, lose your hold.
Kila aina ya roho za madhaifu achilia katika mwili huu.
Out in Jesus' name. In Jesus' name you are free.
Katika jina la Yesu unaona.
In Jesus' name you are free.
Katika jina la Yesu uko huru.
Sogea upande huu.
Na wewe unasikia maumivu kwenye shingo.
Those who are having problem in their
In the name of Jesus, I speak total